Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, tumeitana kwa ajili ya kuzungumza jambo moja ambalo litakuwa na sehemu A, B, C na D. Na hasa tunazungumzia ni nini ambacho mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi amekizungumza au amefanya katika ziara yake ya mkoa wetu wa Tabora. Na katika ziara ya Mheshimiwa Rais mkoa wetu wa Tabora kuna mambo ambayo alizungumza ambayo yalikuwa yanagusa vijana moja kwa moja. Na sisi kama viongozi wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu, kwa sababu haya ni mambo yanayotuhusu, tukaona basi tunatakiwa kutoa msisitizo kwa vijana wenzetu, tunatakiwa kuyazungumzia, tunatakiwa kuyatekeleza kwa sababu yale ndiyo matamanio ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Masuala hayo Mheshimiwa Rais, swala la kwanza alizungumzia kuwahimiza watoto wa kike kwenda shuleni. Hili tuliona ni swala ambalo sisi kama Jumuiya ya Umoja wa Vijana linatuhusu kwa namna moja au nyingine, na ni swala ambalo nasi tutumie mkono wetu kuwakumbusha wananchi, kuwakumbusha wanatabora, likawe kama swala ambalo ni ajenda pia kwa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wilaya zote. Tuhakikishe kwamba tunatoa mkazo wa kutosha kuhakikisha kwamba watoto wa kike na watoto wote mkoa wetu wa Tabora wanapelekwa shule. Ukitazama katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, mkoa wetu wa Tabora zaidi ya madarasa 600 yamejengwa na Mheshimiwa Rais ambayo yamegharimu zaidi ya bilioni 11. Lakini pia zaidi ya bilioni 41 zimetumika katika utengenezaji wa miundombinu ya shule za msingi na sekondari. Sasa serikali inapotumia gharama kubwa kiasi hiki na sisi kama wananchi, kama wanatabora tunashindwa kupeleka watoto wetu shule, kwa kweli tunakuwa tunajirudisha nyuma sisi wenyewe. Katika miundombinu ya shule, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewekeza kwa kiwango kikubwa sana, na tunao uwezo wa kusema kwamba Mheshimiwa Rais au serikali hatuidai katika eneo hili, isipokuwa wananchi ndiyo ambao tunadaiwa kuhakikisha kwamba watoto wetu tunapeleka shule. Katika ziara zetu tumepita shule kadha wa kadha na kuona jinsi gani madarasa yamekuwa mengi mpaka baadhi ya shule wameamua wawe wanayatumia kama boarding, kwa maana yanatosha mpaka yanabaki. Sasa serikali imefanya kazi nzuri sana katika eneo hili, na sisi kama wananchi, kama wanatabora tuhakikishe kwamba tunapeleka watoto shule. Sasa hivi ni mwezi wa 10, kuanzia Januari hatutarajii kuona mtoto yoyote ambaye ana umri wa kwenda shule anabakia nyumbani. Kwa hiyo tunatumia wito huu kama vijana, lakini pia kutoa maelekezo kwa wenye viti wa Umoja wa Vijana wilaya zote kuhakikisha kwamba swala hili linakuwa ajenda katika makazi yetu, katika maeneo yetu, kuhamasisha wananchi wapeleke watoto wao shule. Lakini swala la pili ambalo Mheshimiwa Rais amelizungumzia katika ziara yake mkoani kwetu, ambalo sisi kama Jumuiya ya Umoja wa Vijana tuliona kwa namna moja ama nyingine linatuhusu, ni kuhamasisha vijana kuingia katika kilimo. Ndugu waandishi wa habari, na sote tunaweza tukawa mashahidi, serikali yetu ya awamu hii imewekeza sana katika sekta ya kilimo na ufugaji. Na nikibrief kidogo, wote tunafahamu tunao mradi wa BBT, Build Better Tomorrow, ambao katika intake ya kwanza mkoa wetu wa Tabora ulipata bahati ya kuchukuliwa vijana 24 kati ya wale 812, na vijana hawa tulikuwa na kituo cha Matitumbi, walisambazwa katika vituo tofauti tofauti, lakini kwenye mkoa wetu tulikuwa na kituo cha Matitumbi ambacho pia kilikuwa na vijana ambao walikuwa wanatrainiwa, na wale vijana wameshamaliza mafunzo sasa hivi, na tarehe 9 Oktoba wamejiunga na JKT ambapo watapata mafunzo ya kizalendo kwa mwezi mmoja. Hizi ni fursa ambazo Mheshimiwa Rais amezitengeneza kwa vijana wa Kitanzania, kwa vijana wa Tabora. Tuhakikishe vijana sasa tunatumia nguvu katika kutumia fursa hizi. Sasa hawa, ile ilikuwa ni intake ya kwanza, na wizara walizungumza kutakuwa na intake nyingi, na tunaamini vijana wengi wataendelea kupata fursa nchini, lakini pia wataendelea kupata fursa vijana wanaotokea mkoa wetu wa Tabora. Lakini pia mkoa wetu wa Tabora kuna mpango ambao Mheshimiwa Rais ametuletea, mpango wa vijana kilimo biashara, ambapo Shirika la Chakula Duniani WFP Kwa kushirikiana na mkoa limeanzisha mradi huu wa vijana kilimo biashara ambao utakuwa ni wa miaka 5 kuanzia 2023 mpaka 2027, ambapo mradi huu unahusisha kilimo cha mazao ya mtama na alizeti katika mkoa wetu wa Tabora, ambao mtama huu utakuwa unahitajika kwenye kutengeneza bia hapa nchini, lakini pia Burundi. Lakini pia mtama huo pia utahitajika sana nchini Sudani Kusini. Mradi huu wa Shirika la Chakula Duniani utahusisha pia uzalishaji wa mazao ya bustani kwa maana ya mboga mboga katika vijiji ambavyo vitakuwa na vyanzo vya uhakika vya maji ambavyo ni vya kudumu ili vijana wajishughulishe na kilimo cha mazao hayo wakati wa kiangazi. Ndugu zangu, mradi huu utakuwa na faida kubwa tatu. Mosi, kuongeza tija na uzalishaji wa mazao yote mawili, alizeti pamoja na mtama, na kupunguza upotevu wa mazao hayo baada ya mavuno. Lakini pili, faida ya mradi huu utakuwa unaunganisha wakulima na masoko ya uhakika ya mazao hayo na kuhakikisha kuwa kila mkulima anajua mahali pa kuuzia. Lakini faida nyingine, kutakuwa na kuongezeka kwa thamani ya mazao hayo kwa lengo la kutoa ajira kwa vijana na kuongeza faida kwa wakulima. Ndugu zangu, mradi huu katika mkoa wetu wa Tabora utahusisha vijiji 150, lakini pia utahusisha walengwa takriban 20,000, ambapo walengwa wa mradi huu wasiozidi umri wa miaka 35 itakuwa ni 60% sawa na vijana 12,000. Lakini watu waliozidi wa miaka 35 itakuwa ni 40% ambapo sawa na watu 8,000. Ndugu zangu, mradi huu pia utaangalia upande wa jenda, ambapo unalenga unakusudia kulenga wanawake 50% kwa maana ya wanawake 10,000 na wanaume 50% kwa maana ya 10,000 katika mkoa wetu wa Tabora. Vijana wa mkoa huu wa Tabora tukae tayari, vijiji 150 katika mkoa wetu wa Tabora vinaenda kunufaika na mradi huu, ambapo katika wanufaika 20,000 vijana watakuwa 12,000. Hii inaonyesha ni kwa namna gani serikali hii ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wanalo jicho zuri, wanatutakia vijana mambo mazuri, wanatupatia fursa mbalimbali kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna engage katika shughuli mbalimbali kuliko kujiingiza katika mambo yasiyofaa. Lakini pia katika sekta ya mifugo, mkoa wetu wa Tabora umepokea takribani bilioni 873 ambazo zitatumika kujenga na kukarabati majosho na minada. Tumepokea milioni 873.83 ambapo zitatumika kujenga na kukarabati majosho na minada katika mkoa wetu huu wa Tabora. Sasa pesa hizi ni nyingi. Serikali inapotoa pesa hizi, sisi kama vijana wa mkoa wa Tabora tuhakikishe kwamba hatubaki nyuma. Na ndugu zangu, nitumie fursa hii pia kuwapa vijana habari njema ya kuwa katika mkoa wetu wa Tabora itatekelezwa programu ya kujenga kesho iliyo bora katika sekta ya kilimo ambayo itakuwa inaitwa BBT Mifugo. Timu ya wataalamu kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, tathmini ya kina ya serikali kwa kuanzia itatoa shilingi milioni 500 kwa ajili ya programu hii. Programu hii ambapo kituo atamizi cha BBT Mifugo kitaanzishwa, kituo atamizi cha BBT Mifugo kwa ajili ya kunenepesha mifugo ambacho kitajengwa mkoani kwetu hapa Tabora. Kwa milioni 500 itatoka kama fedha ya kuanzia katika ujenzi wa kituo hiki. Kwa naendelea kutoa wito kwa vijana ambao sisi kiasili Tabora ni wakulima na wafugaji. Vijana tusibakie nyuma, tuweze kuchangamkia fursa ya BBT Mifugo kuhakikisha kwamba nasi tunakuwa wanufaika wakubwa, kwa sababu mradi huu ni unahusiana vijana. Katika sekta ya uvuvi, katika kuimarisha sekta ya uvuvi, serikali ya awamu ya sita imepanga kufanya uwekezaji mkubwa katika kituo cha ukuzaji viumbe hai Mwampuli kilichopo wilayani Igunga wenye thamani ya bilioni 2.5 kupitia mradi wa AFDP unaofadhiliwa na Mfuko wa Maendeleo ya Kilimo IFAD. Kupitia mradi huu ambapo mambo mbalimbali yatafanyika. Mosi, ikiwa uboreshaji wa miundombinu ya kituo kwa ujumla wake, lakini pia ununuzi wa vifaa muhimu vya kuboresha ubora wa maji na ukuaji wa samaki kwa ajili ya kituo na wafugaji, lakini pia ununuzi wa gari kwa ajili ya kituo hicho, lakini kuhudumia chama cha ushirika cha wafugaji wa samaki Igunga UWASA. Kwa uwekezaji huo utafanya shughuli ya uvuvi katika mkoa wa Tabora kuwa na tija zaidi kuliko ilivyo sasa. Kwa hiyo vijana wa mkoa wa Tabora, hizi ni fursa zinazozunguka. Huu ni mradi ambao utaenda kulenga wilaya yetu ya Igunga, na naamini Igunga inao vijana wengi, lakini pia mkoa kwa ujumla. Nafasi hii ni nafasi ya sisi kukaa karibu na fursa na kuhakikisha kwamba vijana tunachangamkia fursa hizi. Lingine, ndugu waandishi wa habari, Mheshimiwa Rais akiwa katika ziara kwenye mkoa wetu, ambalo sisi viongozi wa Umoja wa Vijana tuliona ni swala linalotuhusu sisi vijana, Mheshimiwa Rais alizungumzia kuhusu mazingira na kutokufurahishwa na uchafu katika miji yetu. Lakini kwa kifupi sana, tunapozungumzia mazingira katika mkoa wa Tabora, katika halmashauri zetu mwaka 2022 2023 zilikuwa na target ya kupanda miti takriban milioni 12, lakini zimepanda miti milioni 11,266,207, ambapo sasa kazi yetu tulionao ni kuhakikisha kwamba miti hii inakuwa vizuri na haikatwi. Lakini pia Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS katika mkoa wa Tabora kwa kushirikiana na jamii imepanda miti 430,804. Pia TFS imefanya doria katika misitu ya hifadhi inayosimamia yenyewe yenye ukubwa wa hekari 1,387,090.61, ikiwemo hifadhi ya Igombe Tabora, Igombe River na maeneo tofauti tofauti. Na ndugu zangu, tufahamu ya kwamba katika mkoa wetu wa Tabora, mkoa una maeneo ya misitu yanayohifadhiwa kisheria yaliyopo chini ya usimamizi wa misitu wa serikali kuu na halmashauri za wilaya kiasi cha takribani hekta milioni 3,450,000 sawa na asilimia 45 ya eneo lote la mkoa. Kwa hiyo katika eneo letu la mkoa wa Tabora asilimia 45 ni misitu ambayo inasimamiwa na serikali kuu pamoja na halmashauri. Lakini pia asilimia 0.61 ni misitu inayosimamiwa na vijiji na watu binafsi. Sasa kwenye hili swala la misitu kumekuwa na changamoto mbalimbali ikiwepo uchomaji wa misitu yetu. Tutumie nafasi hii sisi kama Umoja wa Vijana mkoa huu wa Tabora, ule utamaduni wa watu kusafisha mashamba yao kwa kuchoma sio sahihi. Ni tunaharibu mazingira. Kama tunasafisha mashamba yetu kwa ajili ya kilimo, tutumie njia mbadala zingine za kufyeka na kadhalika, na sio kuchoma mashamba. Lakini pia uchungaji wa mifugo katika misitu sio jambo ambalo linakubalika. Hili nalo linaharibu mazingira yetu na litaendelea kupunguza hifadhi yetu ya misitu kwenye mkoa wetu wa Tabora. Hizi ni changamoto tulizonazo ambazo tunaomba kiukweli wananchi tuweze kuachana nazo. Lakini pia katika Mheshimiwa Rais alizungumzia swala la usafi. Tutumie nafasi hii, Jumuiya ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tabora, kutoa maelekezo haya kwenye Jumuiya ya Umoja wa Vijana ngazi za wilaya zote 7 kwenye mkoa wetu. Tujitokeze vijana Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi, tujitokeze katika maeneo yetu kufanya usafi mahospitalini, barabarani, maeneo yanayotuzunguka ili miji yetu iweze kuwa misafi. Kauli inapotolewa na Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, yale ni maelekezo ya moja kwa moja ambayo hatupasi kupoteza muda kuanza kuyatekeleza. Viongozi wa Umoja wa Vijana wilaya zote, mara moja tuhakikishe kwamba tunafanya usafi katika maeneo yetu. Ndugu zangu, Swala lingine ambalo Mheshimiwa Rais alilizungumzia alipokuwa katika ziara ya mkoa wetu tarehe 17 na tarehe 18 mwezi huu ni swala la madawa ya kulevya. Mheshimiwa Rais alisikitika sana na vijana, wimbi la vijana kuingia katika utumiaji wa madawa haya ya kulevya, na kwa takwimu kwa mwaka mmoja kwenye mkoa wetu wa Tabora kumekuwa na kesi takriban 135, lakini kesi ambazo zimefika mahakamani ni 83 na kesi ambazo zinaendelea na upelelezi ni 52. Watuhumiwa takribani 147 wamekamatwa na kesi zilizomalizika ni 53 ambazo watuhumiwa 78 walikutwa na hatia na watuhumiwa 11 waliachiwa. Sasa sisi kama vijana wa mkoa huu wa Tabora tunaendelea kutoa wito kwa vijana wenzetu wa mkoa huu wa Tabora. Sisi vijana ni taifa la leo na taifa la kesho. Tunapokuwa tunaingia katika utumiaji wa madawa ya kulevya, maana yake tunaenda kuua taifa la kesho. Vijana wanaotumia madawa ya kulevya hawawezi wakawa nguvu kazi katika taifa lao. Vijana tujiepushe na utumiaji wa madawa haya. Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ana mapenzi na vijana wa mkoa huu wa Tabora, ana mapenzi na vijana wa Kitanzania, na anatamani taifa hili liendelee kuwa imara leo, liendelee kuwa imara kesho na siku zote. Na sisi vijana ndio tunaoweza kulifanya taifa hili kuwa imara, kuwa linalotegemewa na liendelee kusonga mbele. Kwa hiyo natumia wito huu, vijana wa mkoa huu wa Tabora tujiepushe na matumizi ya madawa ya kulevya. Ndugu zangu waandishi wa habari, hayo ndiyo hasa tulikuwa tumekusudia kuyafikisha, kuzungumza na umma kupitia nyie, ambapo kwa kusummarize, jambo la kwanza ilikuwa ni kuhimiza watoto kwenda shuleni. Jambo la pili ambalo Mheshimiwa Rais alilihimiza ni kuhamasisha vijana wa mkoa wa Tabora kuingia katika shughuli za kilimo na ufugaji. Jambo la tatu, Mheshimiwa Rais alisisitiza vijana tujiepushe na matumizi ya madawa ya kulevya. Lakini pia la mwisho ni vijana tuhakikishe kwamba tunatunza mazingira na kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanakuwa safi. Nitumie nafasi hii kwa kuhitimisha kuwashukuru sana waandishi wa habari ambao mmejitokeza kwa siku hii ya leo. Nyie ni ndugu zetu, nyie ni vijana wenzetu. Mungu awabariki sana, tuendelee kushirikiana na hatuna mashaka kwamba taarifa hizi zitawafikia vijana wetu wote mkoa huu wa Tabora. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.